محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياؤك فرعا.
Wakati wanavuja
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuishika Jumamosi.
Tulie mwalimu, unasikia Mama Kanini? Sikiza andiko, muulize vizuri. Hao waliasi katika amri ya kuheshimu Jumamosi ambayo ni Sabato. Umeisikia vizuri, unaambiwa usikie Mama Kanini. Rudia tena Mama Kanini asikie.
Inasema na kwa yakini mmekwisha kusikia habari ya wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Wale walioasi Mama Kanini nataka kujua walienda wapi katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Endelea.
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
Tukawaambia Mpe maiki Mama Kanini. Mama Kanini, baada ya hao kuvunja ile amri ya Jumamosi, Mungu akawaambia kuwa nini?
Manyani.
Kwa hivyo hao ni akina nani?
Wakiwa manyani mwalimu.
Takbir.
Mwalimu. Wakaenda wapi mwalimu sasa mwalimu?
Ndio wamekuwa manyani.
Wakaenda wapi sasa?
Mungu anasema niwafanye manyani baada ya kuvunja. Hawako. Hakuna sasa. Kwa hiyo hakuna, iliisha.
Hakuna sabato mwalimu. Hakuna kabisa.
Iliisha kabisa.
Kwa hivyo Mungu alibadilika akaleta dini nyingine tu akaambia watu Uislamu ndio njia.
Mungu alisema sasa, kwa sababu mlivunja sabato, mimi sitaki tena sabato nichukuze kwangu, sitaki tena.
Ndio. Imeisha kabisa.
Yeye alisema sitaki iende kabisa.
Akakuja kupeana Uislamu ndio ukuwe njia ya haki. Ikakuwaje mwalimu?
Alikuja kuleta siku nyingine baada ya Ijumaa. Mungu anasema katika Biblia, katika Waebrania ile ile mpa huyo, akabadilisha siku nyingine. Si ataleta dini nyingine, alibadilisha siku nyingine kwa sababu ile siku ya Sabato alitia unajisi, akawafanya manyani yote. Sasa akaleta siku nyingine. Sikia Waebrania 4:4.
Kwa maana ameinena siku ya sabato
Mama Mwalimu tulia. Wangapi wanamjua Mama Kanini zamani hapa? Wangapi wanamjua? Huyu Mama Kanini ni msomi. Unaona vile anauliza swali Waislamu? Ukitaka kujua mtu ni msomi, ujue ile swali vile anauliza unaenda. Huyu mama haya Sheikh, jazakallahu khair. Allah yakubariki. Haya Sheikh. Sheikh yetu anakuja kila siku analeta. Inshallah. Sasa Mama Kanini, je, unauliza kama iliisha kabisa? Mungu anasema iliisha, hataki tena, marufuku Sabato. Waibrania 4:4 mwalimu.
inasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo ndio hiyo.
Ndio? Ndio?
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Ndio hiyo, Ndio.
Niendelee. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Hawataingia ndani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiria habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Waliasi hao na Israeli ndio Mungu akawafanya manyani. Kwa Qur'ani Mungu anasema waliasi.
Aweka tena siku fulani.
Mungu akaweka tena siku fulani. Kwa hivyo kuna siku nyingine Mungu ameweka, ametoa hiyo. Sasa hiyo siku Mungu ameweka, hebu mpatie Mama Kanini. Mama Kanini Mungu anasema kwa sababu waliwasi akaweka siku fulani.
Ndio. Siku fulani.
Unajua siku ambayo Mungu aliweka ni gani?
Mwalimu si tuambie tu.
Haya, mpe haya.
Na utuambie hiyo siku ilikuwa gani mwalimu?
Haya, mbili sana mbele Qur'ani, sio mimi nakwambia, ni vitabu.
Haya.
Ni vitabu inakwambia.
Huwezi kuambia, atakwambia tu ajui vitabu tu.
Ni vitabu tu. Ni vitabu tu hapa ni vitabu inatembea si. Hapa ni vitabu tu.
Ngapi mwalimu? 62:2.
Alafu Mwalimu Yusufu naye amekuja chairman. Hiyo swali hiisha ya Sabato ya Mama Kanini, tuingie kwa swali nyingine.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa
Enyi mlioamini. Unasikia Mama Kanini hiyo siku unataka kujua. Ya ayyuhalladhina amanu. Aya anadress hapa believers ambaye ni Waislamu sisi. Kwa hiyo believers, ya ayyuhalladhina amanu,
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Rudia tena mwalimu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Unasikia Mama Kanini sasa unataka kujua. Mungu anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumaa, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndiyo
Kufanya hivi ni bora kwenu.
takbiri Waislamu. Kwa hivyo Mungu ametupatia akasema siku ya Ijumaa. Ile Jumamosi ilikuwa ni sabato ya Waisraeli, imeisha. Kwa hivyo mwakani hakuna Jumamosi. Ndio unaona hata wewe kanisa unaona.
Sasa mwalimu swali.